Wananchi na tawe. Leo hivi tumekuwa na mkutano Bungoma, next time tutakuwa Busia, tutakuwa Trans Nzoia, Vihiga na Kakamega tukizunguka Western. Tunataka iwe base kubwa ya Sifuna. Hata kama anatembea nje vile ambavyo anatembea, tunataka atembee, lakini ajue ngome ya nyumbani iko imara. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Ya pili, viongozi wametoka sehemu za Western zote kwa sababu wanajivunia kijana wao. Tatu, tunataka tumshukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa kuanzisha vuguvugu la kupinga Ruto, kupinga Weta, kupinga Musalia na vibaraka vivyo vyote. Hilo vuguvugu ndilo limepatia Sifuna msingi, na tunamshukuru pia George Natembeya kwa kukubali kutembea na mwenzake. Hata kama anatembea na mwenzake, Sifuna atembee nje, lakini pia arudi nyumbani. Nne, tumekuja hapa kukemea wale watu wanaotembea wakimkashifu Sifuna. Kwanza mtu anaitwa Moses Masika Wetangula, mwingine anaitwa Lusaka, gavana wa Bungoma, mwingine anaitwa Otuoma, mwingine anaitwa Fernandes Barasa, na namba 2 wake anaitwa nani? Savula. Wale vibaraka washindwe kabisa. Tabia nzuri, ukipewa chakula ukule, unakula kama umenyamaza. Au wanakula, ngoja kidogo tu, wanakula lakini wanazungumza kutuonyesha nini? Tabia mbaya. Wachukue tabia ya Ottichilo, yeye amenyamaza. Sasa kuna ndugu yangu anataka kusoma statement kutoka Busia.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Patrobas Odhiambo, nikiwa County Coordinator Linda Mwananchi kule Busia, na leo hii tuko hapa Bungoma kwa kauli moja kama jamii moja ambayo tumesema tukuje tukuzungumzie mambo yetu. Na jambo la kwanza ni kwanza ku make sure that the entire nation should appreciate kwamba this is the Sifuna moment. In the Western region there used to be a time where we have the Wamalwa moment, na alitoka kule juu mpaka kule chini, na that one is now being represented by Sifuna. Na Sifuna has emerged by himself. Leaders emerge. You don't force somebody to become a leader. And already Sifuna has demonstrated that he is ready to go out and face other candidates as a president candidate. Na sisi wote tunasimama nyuma yake. Na kwanza tungechukua hii nafasi kumshukuru.
Kila siku wakishakula ni kutubwekea, wakishakula ni kutubwekea. Moja, tunataka kusema hivi, kiongozi wa Western ambaye leo hii sisi tunamtambua si mwingine bali ni Edwin nani?
Sifuna.
Na pia tumekubaliana kwa kauli moja kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 si mwingine bali ni nani?
Edwin Sifuna.
Ya pili, mimi nataka kusema hivi. Unajua juzi nimesikia statements kutoka kwa Wetangula na gavana wa hapa ambaye anaitwa Lusaka. Anatuambia kwamba sisi hatuna pesa. Sifuna hana pesa ya kuwa rais wa Kenya. Tunataka tumwambie kwamba sisi hatuhitaji pesa, tunahitaji wananchi na wapiga kura. Vile vile ile wakati ODM walianza tu kimchezo, wakasema kwamba Sifuna akienda ODM itaendelea. ODM imeendelea ama imekwama? Na pia tunataka tuwaambie hao vile wamesema kwamba wakati hiyo ODM ilikwama, ilikwama kwa sababu Sifuna hakukuwa hapo ndani. Na pia tuliwaambia hawa walienda na chama ODM, lakini Sifuna alibaki na wananchi na wapiga kura wa ODM. Na pia nataka tuambie hao viongozi wachache wenye nakula na Mheshimiwa Rais kwamba wewe kula tu, lakini usitutapikie. Na leo hii tunataka tuambie na tuaddress watu wa Western na watu wa Kenya. Kuanzia leo na kuendelea, kabla mtu hajazungumza kwa function yoyote ya matanga, function yoyote ya kanisa, function yoyote ya harusi, lazima tuambie yeye ni nani.
Kama password ya kwanza lazima uanze, mimi ni nani?
Sifuna.
Mimi ni nani?
Sifuna.
Mimi ni nani?
Sifuna.
Hawajasikia. Mimi ni nani?
Sifuna.
Yes. Nyingine tunataka kuzungumzia mambo ya Ebola. Unajua Ebola hii ni script inatengenezwa. Kwa nini Ebola ikuje itolewe kule Kongo ipelekwe mpaka Laikipia? Hii ni strategy ya kwanza kuzuia mikutano zetu za Linda Mwananchi. Because hizi mikutano zetu za Linda Mwananchi zimeshika ground. So wakati zimeshika ground, utaona tu hivi tu karibuni serikali itasema kwamba hatutakuwa tena mikutano zozote za hadhara kwa sababu tukiwa na mikutano mingi itaanza kueneza Ebola. Serikali imeanza kuona hii Linda Mwananchi imeanza kuchechemuka kabisa vizuri, so ameanza the only strategy. Kwa nini kama Marekani inaona kwamba watu wao hawawezi tibiwa kule Marekani, Kongo wako na uwezo wa security, wako na uwezo ya matibabu, waweke security ya kutosha Kongo, Ebola ibaki wapi? Kongo. Na pia kudili na Ebola, mimi nimeona viongozi wote ambao wamekuwa marais katika nchi yetu ya Kenya, hii ya Kenya, kudili na Ebola ama diseases zote kama cholera na hizo zingine zote, hatuhitaji pesa, tunahitaji tu kufunga nini? Boda. Wakifunga boda Lwakhakha, wafunge pale Busia, wafunge pale Malaba na wafunge kule mwisho kule. Baada ya siku.
Ndio ya watoto ambao wanazaliwa. Hata Ministry of Health haina statistics ya watoto wangapi ambao wanakufa. Kila saa sisi tunajua katika matanga, aidha msichana alikufa akienda kuzaa ama yule mtoto aliyezaliwa amekufa. Na sisi tunashukuru, tunasema Sifuna, watu wamekupenda si ati kwa sababu una pesa, wamekupenda because of your integrity. Na tunajua hiyo integrity yako itaendelea mbele, Wakenya wakikubali, wakikupigia kura kama president wa Kenya. Na sisi kina mama wa Western tunasema tumebeba mimba ya miezi 9 na tunaenda kuzaa mtoto Sifuna 2027. Ambia wale saa mtoto kufika ikifika, hata uweke mkono, lazima mtoto azaliwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Huyo ni bibi ya Atwoli. Mpigie makofi.
Timu Sifuna, hamjambo? Mimi ni Mwalimu Sylvester Kibachi wa Shibira, nikiwa aspirant wa senator kule Vihiga. Niko hapa na ujumbe kutoka kwa vijana wote wa ODM kutoka Vihiga. Wamenituma niwahakikishie kwamba Ruto ni one term. Ruto ni one term. Jambo la pili wamesema napenda kuku sisi kama Waluhya. Kuku mwerevu anakula kwa jirani, lakini kutaka mayai ni wapi? Nyumbani. Kama una njaa enda kula Sugoi, lakini mayai ulete wapi? Nyumbani. Mwisho kabisa, password ni mimi ni Sifuna.
Sifuna.
Mimi ni Sifuna.
Sifuna.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Waliaula Trans Nzoia.
Yes. Haya, harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Kwa majina naitwa Martin WW Secretary General, Acting Secretary General wa Timu Tawe kutoka Trans Nzoia na region hii. Hata ukija professor, unapokaa hapa, watu wa Trans Nzoia, inueni mkono. Tawe! Tawe!
Tawe.
Na mkiona Tawe na Linda Mwananchi, tumekuja hapa kuhakikisha kwamba gavana wetu George Natembeya ako na Linda Mwananchi na ako na Sifuna. That's why tumekuja hapa. Lakini nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Trans Nzoia, kwa sababu tumetoka huko tukijua kwamba sisi ni one term na sisi ni Kwa sababu kwa Trans Nzoia hakuna kitu.
Sifuna.
In fact, Governor Natembeya amewatingiza mpaka hata president ameogopa kukuja. Wacha niwaambie habari ndio hii. President Ruto ameahirisha mikutano 4 kutokukuja Trans Nzoia kwa sababu ya George Natembeya. Hivi juzi wameanza kushika vijana wetu. Wanashika vijana bure, wanatoa kwa nyumba wakipiga watu. Na Natembeya akiongea kwa sababu wanataka kufrustrate vijana wasitoke nje na vijana wasifanye nini? Wasiende kupiga kura na kuchukua kura. Kwa hivyo kitu ambacho tumesema na Bwana Ngome, Profesa Ngome, sisi tumesema hivi, Western hii, kwa sababu mtu alianza safari ya kutengeneza Western na kuambia kwamba watu wetu wanateseka, ni Mheshimiwa George Natembeya, na watu walikuwa wanaanza kwa sababu hivi baraka ambayo mmesema, hivi baraka ambao wanaongea, in fact mtu anaitwa Savula, huyo mtu ati mtoto ya pasta, sidhani kama babaka alikuwa pasta, na tumuombee aokoke, kwa sababu most of the time yeye anatusi viongozi wetu. Na sisi tumesema vile profesa amesema, we don't want Sifuna atoe pesa. Hata Michael Wamalwa akisimama Kenya hii kutoka mpaka Lodwar, Michael Wamalwa hakukuwa na pesa, lakini sisi watu wa Western ndio tulimsimamia.